Anania na mkewe Safira waliuza sehemu ya mali yao, waliahidi kumtolea Mungu sehemu ya mali yao. Waliuza sehemu ya mali ile, lakini wakagawa, wakapeleka nusu ya mali ile mbele zake Bwana. Anania na mkewe Safira waliuza sehemu ya mali yao, waliahidi kumtolea Mungu sehemu ya mali yao. Waliuza sehemu ya mali ile, lakini wakagawa, wakapeleka nusu ya mali ile mbele zake Bwana. Lakini hawakuweza kutoa kwa uaminifu, mwishowe wakamdanganya Roho Mtakatifu. Lakini hawakuweza kutoa kwa uaminifu, mwishowe wakamdanganya Roho Mtakatifu. Watu wanatoa ahadi nyingi, tena wanamwahidi Mungu, wakiuza sehemu ya mali zao, hawatoi kwa uaminifu. Watu wanatoa ahadi nyingi, tena wanamwahidi Mungu, wakiuza sehemu ya mali zao, hawatoi kwa uaminifu. Watu wanatoa ahadi nyingi, tena wanamwahidi Mungu, wakiuza sehemu ya mali zao, hawatoi kwa uaminifu. Watu wanatoa ahadi nyingi, tena wanamwahidi Mungu, wakiuza sehemu ya mali zao, hawatoi kwa uaminifu. Kama vile Anania na mkewe Safira walivyofanya kumdanganya Roho Mtakatifu. Kama vile Anania na mkewe Safira walivyofanya kumdanganya Roho Mtakatifu. Kama vile Anania na mkewe Safira walivyofanya kumdanganya Roho Mtakatifu. Kama vile Anania na mkewe Safira walivyofanya